Serikali imeombwa kupeleka chakula cha msaada katika kijiji cha Bwai Kwitululu, kata ya Bwai, halmashauri ya Musoma vijijini, wilaya ya Butiama mkoani Mara, kutokana na kijiji hicho kuwa na hali mbaya ya chakula baada ya wananchi kushindwa kuvuna chakula kufuatia kuchelewa kunyesha mvua. Augustine Mgendi anaarifu zaidi.
Baadhi ya wananchi katika kijiji hicho wamesema wanalazimika kula mlo mmoja kutokana na kuwepo kwa tatizo kubwa la njaa, na hivyo kuiomba serikali kupeleka chakula cha msaada ili kunusuru hali hiyo.
Kama sana sana sasa hivi amboni ya mahindi tunanunua kwa shilingi 3,000. Tena chakula kinatoka sehemu za mbali, ndio sasa wanatuletea huku, tunakuja huku tunanunua. Serikali na tunaomba itusaidie chakula, tena tena kwa spidi mno.
Tatizo lililopo ni kubwa ambalo limetukumba la njaa. Sasa kwa hali kama hiyo, serikali kama inatukumbuka na kwamba na sisi tuko watu wake, naomba na yenyewe kukumbuka, jaribu kutuletea msaada ili iweze kutunusuru katika janga la
Hali ya njaa kwa kweli ni nyingi, kwa sababu vyakula ni adimu, inakotoka ni mbali sana, wanakuja huku kwetu wanatuuzia bei ya ghali sana. Mimi kwa maoni yangu naiomba serikali izidishe kutupatia misaada ya chakula.
Na afisa mtendaji wa kijiji hicho cha Bwai Kutululu Bwana Julius Ogao amesema hali ya chakula katika kijiji hicho ni mbaya, kwani kwa sasa debe la mahindi ni zaidi ya shilingi 15,000, na hivyo kuiomba serikali kukitazama kijiji hicho.
Kina hali mbaya sana ya chakula. Kilichosababisha ni ukame, mvua haikunyesha. Kwa hiyo vyakula vyote vimekauka ambavyo wananchi walikuwa wamelima.
Wananchi walikuwa wamejitahidi sana kulima chakula, lakini kwa bahati mbaya sana mvua zikakosekana, vile vyakula vilikuwa wameviandaa tayari vikakauka.
Kijiji cha Bwai Kutululu ni miongoni mwa maeneo yanayokabiliwa na tatizo kubwa la njaa hapa mkoani Mara, tatizo ambalo sehemu kubwa limesababishwa na kuchelewa kunyesha kwa mvua. Kutoka Butiama mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi.